Naam, na basi kwanza tuambie, mmerejea Dar es Salaam baada ya kambi kule Zanzibari. Kambi kwa ujumla siku zote ambazo mmekaa kule imeenda kwa vile ambavyo mmetaka kwa asilimia ngapi?
Asilimia ambazo tumezihitaji tulihitaji 100% na tunashukuru tumezipata 101%.
Kambi ilikuwa ya namna gani kule Zanzibar? Mlikuwa mnataka zile session za usiku kama mwalimu ambavyo kwa anataka, pengine ilikuwa ni ya namna gani na umeionaje kama mratibu wa timu?
Of course unapokwenda kujiandaa kwenye mechi kama hizi kuna baadhi ya vitu unaviangalia, kwa sababu kama unavyofahamu ni mechi ya robo finali, lakini tunaenda kucheza na klabu bingwa ambao ni klabu kongwe na klabu ambayo inaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi yake inaweza kaa tofauti kabisa na mechi zingine, lakini siku zote kwenye football maandalizi ya mechi moja mechi nyingine huwaga hazifanani. Kwa hiyo mwalimu alihitaji utulivu, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili kama ulivyozungumza wewe kwamba alikuwa anahitaji training kweli za usiku, kwa sababu ukiangalia mechi mchezo utakwenda kucheza usiku, mchezo utakwenda kucheza usiku saa 3 kwa hapa. Kwa hiyo of course tumezipata hizo training za saa 3. Siku zote ambazo tumekuwa Zanzibar tumeweza kutrain usiku, lakini kuna siku zingine ambazo training tulikuwa tunachanganya, tunafanya mchana na tunafanya usiku. Lakini lengo la mwalimu alitaka kukaa na wachezaji wake pamoja kwa muda mrefu na kuweza kwenda na mikakati na mpango wake kwenda mechi hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kile ambacho mwalimu alichukua amekiomba ameweza kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Licha ya hivyo tumepata mechi moja ya kirafiki. Lengo ni mwalimu kwenda kuangalia kile ambacho amekiingiza katika akili na mioyo ya wachezaji kimefanyika vizuri, na kwa asilimia kadhaa mwalimu ameridhika na kile ambacho ameendelea kufundisha siku zile. Kama unafahamu tuliwakosa baadhi ya wachezaji ambao walikwenda kwenye majukumu ya national team, lakini tunashukuru kwamba wote wamerejea kwa wazima na hivi sasa wanakwenda kujiunga na wenzao. Tutakuwa na mazoezi siku mbili, kwa maana kesho na kesho kutwa, mwalimu kufanya marekebisho machache ambayo ameyaona katika mazoezi ya jana na mechi ya juzi. Tuwe tayari kuelekea katika mchezo siku ya Ijumaa.
Ndio kusema mmeiva.
Kuiva sisi tumeiva siku zote, tunafahamu mwaka wa 5 sisi ndo zetu wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo kuna ambao kuiva sisi tumeiva siku nyingi. Tunafahamu marekebisho kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, maandalizi ya mechi moja hayawezi kufanana na maandalizi ya mechi nyingine, lakini sisi tuko tayari kwa mapambano.
Kwa maana hiyo hata baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye timu ya taifa kama Clatous Chota Chama tayari ameshafika Dar es Salaam.
Watu wote wamesharudi Dar es Salaam isipokuwa Aishi Manula na Kennedy Juma. Tunategemea nafikiri wanafika kama sio leo usiku basi kesho asubuhi, lakini wengine wote washafika Dar es Salaam na hivi ninavyozungumza nanyi wako kambini. Kwa hiyo hawa wanapotoka wanaenda kuwakuta hao kambini, tunaendelea na programu zingine.
Pengine ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao wamekiona kile ambacho kinaendelea mazoezini kule Zanzibar. Na kama umepata nafasi ya kuzungumza na kocha Abdelhak Benchikha, nini ambacho amekiona kwa hii siku ambazo mmekaa Zanzibar na kwa sisi ambao hatujapata kushuhudia hiyo mechi ya kirafiki, mambo yalikuwaje?
Kwa sababu nilikuwa naona sasa sina sababu ya kumuuliza mwalimu amekiona nini, anaendelea vipi. Lakini kimsingi nikuhakikishie tu na niwahakikishie wapenzi wanachama wa klabu ya Simba kama maandalizi yalikuwa mazuri na timu yao imejiandaa kimbinu za kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza mchezo huu siku ya Ijumaa.
Mechi ya kirafiki?
Mechi ya kirafiki tumecheza, mechi ya kirafiki tumecheza na tumeweza kupata ushindi wa bao 3-1. Yeah.
Labda nini unawaambia siku ya tarehe 29 kuelekea mechi hiyo na Al Ahly, mashabiki wa Simba?
Wakuje kwa wingi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe. Wafanye kazi rahisi ya kuweza kumaliza. Kama unavyofahamu tumeweza kucheza robo finali nyingi kwa miaka 5 hii, lakini bad luck enough kwamba tumeshindwa kutumia uwanja nyumbani vizuri. Ukiangalia robo finali zote sisi tumepoteza kwa baada ya kushindwa kutumia uwanja nyumbani vizuri, lakini kama tungeweza kutumia mechi zetu za nyumbani vizuri, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia nusu finali au finali. Kwa hiyo waje kwa wingi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe, waweze watu warahisishie kazi ile ya kuweza kumaliza robo finali safari hii katika uwanja wa Mkapa.
Asante sana.
Asante, nashukuru.